Nina imani kwamba umesikia sauti ya wachezaji wawili wa Young Africans, David Molinga Falcao pamoja na mwenzake Makame ambaye ni Mzanzibari wanaokipiga pale Young Africans, ikionekana ni mawasiliano waliokuwa wanayafanya kwenye grupu lao, nadhani la wachezaji kama sio la timu kwa ujumla, kwa maana kwamba hata benchi la ufundi inawezekana lipo humu ndani, lakini sijafahamu fika, lakini ni sehemu inaonekana kwamba wanawasiliana sehemu moja, kwa maana kwamba kama ni kwenye group. Na baada ya hapo ni kwamba Molinga alitoa kama pendekezo hivi kwa wachezaji wenzake, ambao hili lote limetokana na ule mgao wa shilingi milioni 200 za Simba. Mara baada ya kuifunga Simba, walikuwa na ahadi walioahidiwa na GSM shilingi milioni 200, ambako wangegaiwa wale wachezaji ambao walicheza, lakini pia wakagaiwa wale ambao walikuwa kwenye camp, lakini ambao walikuwa nje ya kikosi kwa sababu mbalimbali zikiwemo majeraha na vitu vingine kama hivyo, akiwemo Makame mwenyewe ambaye anaonekana kuweka wazi kuhusiana na mawazo ambayo yamekuwepo, ni kwamba hawakugaiwa ama hawakupata mgao huo hata kidogo. Sasa mara baada ya hapo ni kwamba Molinga kwa uungwana wake, kwa sababu huu ni uungwana binafsi, alitoa mapendekezo. Sasa baada ya kutoa mapendekezo hayo, labda usikilize kwanza sauti hizo, afu bado nitakuja kukuambia alichokisema Manara ni kini ama ni nini.
Mambo, mimi nataka sema hivi hapo. Mimi bonus nitoka, mimi nishachukua hela yangu. Wachezaji nakuwa pale hotelini naocheza shachukua hela. Na wengine nacheza nachukua hela yake kesho. Mimi nataka sema sio kitu moja. Wachezaji wengine nakaa nyumbani naochukua hela na iko so kumi kumi. Si thanks fanyade wachezaji huyu nakaa na kama sijui so idea so mimi nakupa. Si kesho GSM nasema no hela for wachezaji nakaa nyumbani naochukua hela. Mimi like a team thanks fika only pamoja. No, mimi na furaha ingine no chukua hela no wapi ingine wapi no good. Mimi nataka sema swali moja. Like yetu chukua milioni 2.5 tu hata 200,000 na mtu fresh. Huyo wachezaji nacheza nachukua milioni 10 natoa hata 300,000, mimi sijui. Na yote nafika hata mingi nakupe ingine iko nyumbani nachukua hata hela. Si kesho GSM nasema nakupe hela na wachezaji nakaa nyumbani fresh. Sina kupe hela like a team thanks fika pamoja. Leo wewe nacheza, kesho kutwa wewe no play, mtu mwingine anacheza. Hata hela si wewe nachukua leo, wewe nafanya mambo yako, kesho kutwa hakuna hela tena, ndo live. Si mtu mimi sijui, mimi nakupa so idea, mimi no kapiteni sasa, mimi nakupa so idea for team nakaa pamoja. Si wewe nachukua hela, wewe nyumbani yako nakula fresh, mwenzako huko nyumbani nachukua hela. Ndio hivi mimi nataka fun, mimi nataka sema hivi like watu yote nafanya hivi, team nafika pamoja. Ndio hivi mimi nasema. Si mtu mmoja hapa nakubali naendelea. Si mtu nakataa no problem. Mimi nataka so kupe idea yangu. Like team nafika pamoja. Hela no ya mwisho, hela nakuja, hela naenda, hela nakuja, ndio live. Si mtu nabali hata wachezaji huu unacheza nachukua milioni 2.5 hata milioni hata 100,000. Laki moja moja moja, sasa wewe unacheza nakupa hata laki mbili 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 ndio fresh. Mimi sijui kapiteni. Mimi nakupa sio idea yangu. Si kesho hela no, GSM nakupa hela na wachezaji inakaa nyumbani. Nifanye hata hivyo. Haya, siku mwema.
Molinga, salamu alaikum. Molinga, umeongea kitu kimoja cha msingi sana, ila kwa mimi Makame, kama watu wengi hawana namba zangu humu, mimi Makame, umenifahamu? Mimi simwogopi mtu, mimi simhofii mtu, mimi sitaki hela ya mtu, umenifahamu? Kama GSM katoa hela yenu wachezaji, gawaneni nyinyi wenyewe, kwa sababu si wachezaji wa maji maji, si wa Yanga, umenifahamu? Na nashangaa mpaka sasa hivi nimo kwenye ile group sija left tu, umenifahamu? Hizo pesa mlopeana, peaneni nyinyi wenyewe wachezaji wa Yanga, kwa sababu sisi kukaa nyumbani tunaonekana kama tumependa. Hii ni mipango ya Mungu, umenifahamu? Hakuna mtu anataka akae kwao. Hiyo hela mlopata nyinyi, nyie fanyeni mambo yenu. Sisi msituchangie hela yenu hata 10, kwa sababu huyo GSM kama ana akili hiyo hela asingegawa hivyo. Angejua sababu kuna wachezaji pia wako nyumbani. Si hatutaki nyie muharibu hata siku moja. Si matokeo yetu yani nyoo zetu nafsi zetu zote nyie mshinde ili timu isonge mbele. Lakini leo mnaleta mambo hayo hapo, sijui mnagawana mapesa zenu, halafu si watu wa nyumbani hatupate hata 100. Mie pesa hiyo hapo siichukui wala siitaki hasa. Na hilo wazo lako Molinga zuri, lakini kwangu mimi sio zuri. Hizo hela zikipatikana watagaiwa wao wao walobakia. Mie simu hasa.
Naamini umeyasikia mazungumzo hayo vizuri. Alianza ni David Molinga akielekeza jambo ama akitoa mapendekezo kuhusiana na nini wenzao wafanye kama sehemu ya timu, kwa maana kwamba watoe kidogo kidogo kwa wale waliopata. Kiswahili chake kidogo hakijakaa vizuri, mjua Mkongomani, hata hicho Kiswahili chenyewe kwa tabu kidogo. Na baada ya hapo kutoa mapendekezo kwamba wenzao kwanza mapendekezo yanaonekana anayapeleka kwa Shishimbi ambaye ni captain wa timu kwamba aelekeze ama awaambie wenzake kwamba kwenye kile walichokipata wawagaiwe wenzao ambao hawajapata hata kidogo, kwa sababu walivyofanya sio vizuri. Ndivyo mtazamo wake ulivyokwenda. Lakini mara baada ya hapo majawabu aliyapata recently kutoka kwa mwenzake, namzungumzia Makame ambaye anaonekana kutokukubaliana na mawazo ya mwenzake licha ya kudai kwamba ni mawazo mazuri. Hata mimi binafsi naona mawazo mazuri, lakini yeye Makame anachodai ni kwamba kama GSM hawajaona umuhimu wa kuweza kuwagawia, nadhani yeye mwenyewe haoni haja ya kuweza kuipokea kutoka kwa wenzake. Yeye kama yeye anadai haogopi chochote, umemsikia Makame hapo, na wala hana tatizo lolote kwenye hilo, na waendelee tu kwa wachezaji wa Yanga, ikionekana kuna tayari tabaka ambalo lipo. Licha hivyo ni kwamba Manara alichukua sauti ile na akaiweka kwenye ukurasa wake wa Instagram, akaandika ujumbe kidogo, ka ujumbe fulani hapa, kama unavyofahamu hawa ni watani wa jadi, kwa hiyo hakosi jambo. Ameandika hivi: sauti ya striker Force Papa Molinga na kiungo mpiganaji Makame, mimi nimetumiwa tu wala sijasikiliza, nimeamua kuwafuadia kwa wambea wenzangu huku Instagram, tujue jinsi ya kuwasaidia jirani zetu. Akaishia hapo, wala hakuendelea kuandika jambo lingine lolote kuhusiana na swala hili. Na anaonekana kuishia hapo na hakuna jambo lingine lolote aliloongeza. Sasa na jamani, ambacho natamani kuona maoni ya wadau baada ya kuiona clip na kuisikiliza, nini ambacho anatazamia kuhusiana na hali halisi ya kile ambacho kimeendelea. Anaitwa Official Juma anasema du, yule mkuu wa wilaya yupo wapi? Sijajua anamtafuta nani. Kendrick Kalisa anasema mimi sijaelewa chochote Haji. Jipange next time bana. Kendrick anasema mchukueni Molinga. Sijajua ambacho anakitaji. Na huyu Makame kwa kuonesha hivi kwamba anasema yeye ni mchezaji wa Majimaji, amesikika kitaja wazi, kwa hiyo kwanza anaonekana ameumia. Huyu mwingine anaitwa anasema Molinga hajui Kiswahili, wadanganyeni misukule wenzako kabla ya kuwadanganya, fanya research kwamba unataka useme nani kazungumza sasa kwenye hii clip, wewe ambao unakataa. Huyu anaitwa Noi Moya anasema kirefu cha GSM ni gongowazi, sahau maendeleo. Mwacheni mwamba aje Simba, nyie rudini kwenye mabakuli mpitishe kwa wananchi. Joseph Okello anasema wewe tulia Haji, Yanga ni timu kubwa hapa nchini, tena ni ina historia ya kutosha bana. Joseph Okello ameweza kuelewesha jambo hapa. Thabiti anasema hadi huruma masikini Pepsi Bigi wa watu wampe hata 300,000. Bro Okello anasema hawa mbona wanafanana sauti na wale jamaa watuma pesa kwenye namba ya jina linalokujia na Molinga Yusuf. Huyu anaitwa Saningo Samuel anasema sasa Haji, wewe ni msemaji wa Simba au Yanga? Anahoji. Huyu mwingine anaitwa Rafael Shemtoy anasema aliyefanya kazi na ale na asiyefanya kazi na asile, kama amekaa nyumbani anategemea nini? Anahoji hoji yake nyepesi kweli kweli. Kumbuka hawa na majeraha na walikuwa wanaumwa, kwa hiyo sidhani kama hoji yako Rafael ina uzito kwenye hili. Kwa hiyo ni majeraha na timu inafahamu, kwa hiyo nadhani ungekuja na mtazamo mwingine tofauti hapo, umefeli pia. Peter anasema haya ni majembe yanatufaa tuwasajili. Huyu anaitwa Ali Fedo anasema nani alikwambia Molinga anaongea Kiswahili? Hajui hata ya lugha. Hayo umeyasema wewe. Huyu anaitwa Emmanuel Paul anasema sasa wewe ni msemaji wa Yanga au Mikia FC? Anaacha kuposti mambo yanayohusu hiyo timu yao mandazi, anaangalia Young Africans. Haya ni maoni yake, siwezi kuacha kuyasoma, ndivyo alivyoandika. Balali Mitita anasema we nawe unalaana, mbona umeamua kuwapostia, umeamua kuposti hichi kwa nini? Huyu anaitwa Sadiki anasema mambo yashakuwa makubwa, yaani milioni 200 mmeacha kuwagaia wenzenu hata kidogo. Maige Maganga anasema Manara anaomba matokeo ya tarehe 8 kati ya Young Africans na Simba, miongoni mwa utani wa tani ya jadi. Karibu tena wakati mwingine panapo majaliwa na uhai Mwenyezi Mungu katika taarifa zetu mbalimbali.
Kukuchambulia na kukufahamisha yote ambayo yanaendelea kuchukua nafasi Tanzania na nje ya Tanzania. Kubwa zaidi, hakikisha una subscribe ili kuweza kuzipata taarifa zote hizi za kimichezo ambazo zinachukua nafasi Tanzania na nje ya Tanzania, ili kujua pia yapi ambayo yamechukua nafasi kote ulimwenguni. Lakini kubwa zaidi jingine, hakikisha unaacha maoni yako kwa utimamu zaidi na kufahamu mengi kati ya yale machache ambayo yameweza kuchukua nafasi. Bana we, mambo yamekuwa mambo ujue. Makame amejitoa, sasa sijui itakuwaje. Acha maoni yako, mimi nitayasoma. Hii ni Dream Online TV. Tukutane tena wakati mwingine panapo majaliwa na uhai ya Mwenyezi Mungu.